Tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2022 tunayo matangazo manne ya ndoa, matatu ikiwa ni mara ya kwanza na moja ikiwa ni mara ya tatu, na ya mwisho naye anasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, hii ni mara ya kwanza tunatangaza ndoa baina ya ndugu Amos Harrison Leo na dada Soflin Mateso Mnyapara. Ndugu anaishi Chamari katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Marereni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Alamo Dio na mama yake ni marehemu Buyatho Dio wa Chamari katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi GIS katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko GIS katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Edward Sarungoa na mama yake ni Margaret Sarungoa wa GIS katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la GIS. Leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, hii ni mara ya kwanza tumetangaza ndoa baina ya ndugu Justus Mwayambi Mwabilo na dada Elizabeth Dama Karisa. Ndugu anaishi Voi katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Jimba Ruruma katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Mwabindo Kasimu na mama yake ni Juma Mwayambi wa Jimba Ruruma katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Chumani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Chumani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Elijah Karisa Kadenge na mama yake ni Esther Kadho Elijah wa Chumani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kilifi. Leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2022, hii ni mara ya kwanza tunatangaza ndoa baina ya ndugu Omwanza Michael Edward na dada Raso Kwekwe Kea. Ndugu anaishi Delwood, Edmonton City, mkoa wa Alberta nchini Canada. Alizaliwa Eldoret, Kenya katika gatuzi la Uasin Gishu. Baba yake ni mzee Martin Michael Sanusi Omwanza na mama yake ni Julia Masipodi wa Delwood, Edmonton City nchini Canada. Dada anaishi Njoro ya Juu Marekani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Njoro ya Juu Marekani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni mwenda zake mtumishi wa Mungu Reverend Emmanuel Kia Mzungu na mama yake ni Mary Ruwabavu wa Njoro ya Juu Marekani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganisha siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal hapa Mariakani. Leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na mwisho. Hii ni mara ya tatu na mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Sylvester Mwainza Mwayamba na dada Mase Bandari Chilumo. Ndugu anaishi VOK katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa katika Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Mwayamba Chilumo na mama yake ni Mnyazi Lewa wakati Kireni Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi VOK katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Bandari Salama Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Bandari Chilumo Mazongo na mama yake ni Rebecca Bandari Chilumo wa VOK katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la VOK Mombasa. Ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi nne ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapo Mariakani, ili maharusi hawa wakapate kusaidiwa, wakaweze kuianza na kuiendeleza vyema maisha yao ya mapya wanayo yaendelea. Amen.